Kwa mahitaji ya viatu bora na vile ambavyo vinakidhi haja zako sasa hivi, basi hakikisha unawatafuta hawa, wanaitwa Order Today Get Tomorrow, yani OTGT_shop pale Instagram. Lakini pia wanafanya free delivery kama upo Dar es Salaam, lakini pia kama uko mkoani wanakuambia hakikisha una mtu wa kukagua mzigo wako kabla haujatumwa. Unaweza ukawacheki kwa 0683442448. Wenyewe wanakuambia quality product but affordable price. Kijana mmoja alisafiri kwa meli na rafiki zake. Wakiwa katikati ya safari yao, meli ilianza kuzama. Watu wengi pamoja na rafiki wa yule kijana hakika walikufa kwa maji wakati wakijaribu kujiokoa kwa kuogelea. Lakini yule kijana alifanikiwa kushika ubao ulioelea majini, akaanza kuelea nao. Maji yalimpeleka hadi kisiwa cha mbali sana ambako hakukuwa na watu wala wanyama isipokuwa wadudu tu. Alifika ufukweni amechoka sana na asiyeamini tukio lililotokea kwamba mimi bado niko hai. Akaishi huko kwa kula matunda. Aliweza kujenga kakibanda kwa shida sana, maana hakuwa na shoka wala panga. Hatimaye akaanza maisha mapya. Aliishi muda mrefu kisiwani na tayari alishazoea mazingira yale ya shida, japo shida hazizoeleki. Mara zote nyakati za jioni aliwasha moto kwa kupekecha vijiti. Siku moja kama kawaida yake aliwasha moto nje karibu na kibanda chake. Aliota moto muda mrefu sana, hatimaye akapitiwa na usingizi. Alilala hapo hadi usiku wa manane aliposhtushwa na joto kali lisilo la kawaida. Kumbe moto ulishika nyasi za kibanda chake na kibanda chote kikaungua moto. Alilia sana na kumlaani sana Mungu kwa mateso hayo, akisema, hivi Mungu, nimekukosea nini mpaka unitese hivi? Pamoja na shida zote hizi bado unaniongezea shida nyingine? Umeteketeza makazi yangu ili hali nimejenga kwa shida. Hukuridhika kunitenga mbali na familia yangu nilipoishi kwa raha. Hukuridhika kuwaua rafiki zangu wote baharini. Kwa nini Mungu umekuwa mkatili kiasi hiki? Bora nife tu, maana nimeshachoshwa na hizi shida. Akaendelea kulalamika na kumlaani Mungu hadi kukapambazuka. Ilipofika asubuhi, aliiona meli ikija kwa mbali kuelekea alipo. Alishangaa, maana hakuna meli yoyote iliyoweza kwenda kisiwa kile, labda kama imepotea njia. Meli ilipofika ufukweni, yule kijana akaifuata. Alienda moja kwa moja hadi kwa kapteni. Kapteni akamwambia, tuliona moto mkali sana usiku, tukahisi ni meli inawaka moto, tukasema tuje ili tutoe msaada. Kwa kweli tumetembea masaa mengi sana hadi kufika hapa. Mshukuru Mungu maana ametumia moto kutuleta hapa, vinginevyo sijui kama tungelifika hapa. Yule kijana kusikia hivyo alilia sana, akajilaumu kwa jinsi alivyomnung'unikia Mungu. Akaelewa kuwa Mungu ana njia nyingi za kuleta msaada kwa mtu. Akapiga magoti, akatubu huku akimshukuru Mungu. Safari ya kurudi nyumbani ikaanza. Fundisho hapa ni kwamba wakati mwingine Mungu, kuna mambo mabaya ambayo yanatokea katika maisha yetu yanayotufanya tuone kama Mungu ametusahau, lakini tunamnung'unikia na kumlaumu Mungu bila kujua kuwa Mungu ana njia nyingi sana za kutuletea msaada. Usijifanye, usijione, wala usijipe sifa kwamba wewe ndio una akili. Hakika Mungu pekee ndio mwenye akili. Hii ni UNKNOWN STORY. Mimi naitwa Given Psychological Motivator. Instagram ninatumia GPM, lakini pia YouTube pia ni GPM. Asante kwa producer wangu huyu anaitwa Sancho Nation 13 pale mjini Instagram. Thank you for your time. See you tomorrow tena kwenye UNKNOWN STORY.